Hii yaelezea ubaya wa dhulma, ubaya wa kudhulumu. Na saa ingine sisi huifasiri dhulma kwa tafsiri tuitakayo sisi, sio tafsiri iliyowekwa na sharia. Henda ikawa mimi na wewe twaishi kwenye dhulma na hatujijui. Dhulma ni kitu kibaya sana. Hadithi kama hii iliyopokewa na Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu. Abu Dharr ni mmoja katika maswahaba anayetoka sehemu za Ghifar. Ghifar ni mji ambao kwamba uko kwenye njia ukitoka Maka wakati huo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiwa wataka kwenda kufanya biashara sehemu za Sham wapitia Ghifar. Sahaba kama huyu wakati aliposikia kuwa kuna mtume Maka ametumilizwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitoka kwao kuja Maka kumtafuta huyu mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini akaja katika kipindi ambacho kwamba tuweza kukiita ni kipindi kibaya, kipindi ambacho kwamba amfuataye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikipewa kichapo cha kisawa sawa. Ndugu zetu, shukuruni, yo mmeona nyinyi hapa, mtu tukimaliza kuswali mita kusilimu. Sikia Abu Dharr huyo, ilikuwa mtu akitaka kusilimu dharubu, yo mtu upiga kifua mbele za watu, mimi nitaka kusilimu na mimi, alhamdulillah. Au wewe Muislamu ukawa waishi sehemu una uhuru wa kujiproud kwamba wewe ni Muislamu. Hunu wakati tulionao sisi, kuna sehemu ni tabu kudhihirisha Uislamu kwa namna ulivyo Uislamu. Ukiingia msikitini huna amani, saa yote weweza kuwa uko na kitu kitakushukia hapo hapo. Alhamdulillah, wewe weza uketi itikafu siku nzima, hakuna kuulizao, huna wasiwasi na usingizi ukaupata. Msikitini hulazimishwi sijui kuna hili kuna lile kuna hili. Fanya vile utakavyo wewe uonavyo yafaa na itikadi yako. Alhamdulillah, neema. Abu Dharr alipofika Maka akiangalia ile situation asema, sasa mimi nitampata nani nimuulizie huyu Muhammad? Manake nsije nikaingia kwenye mikono ya nani? Ya maadui. Kwa sababu watu wakikujua, Makureshi walikuwa wakijua kama wewe wataka kumfuata Mtume swalla sallam, wastahiki kupewa adhabu huyo. Sasa tufanye vipi? Akasema ngoja niangalie ni mtu gani nitaweza kumuulizia mimi. Kwa bakhti Mwenyezi Mungu akajalia akatokea Sayyidina Ali bin Abi Talib, na hapa ni mwanzo mwanzo wa Uislamu. Akasema huyu mbarobaro kama mimi, ikiwa atanikubalia ombi langu sawa, ikiwa hakunikubalii lakini ngumi naweza kuzipanga na yeye. Wajua zingine ukitaka kumuuliza kitu mtu ambacho kwamba wajua hapo kuna hatari, angalia mtu ambaye kwamba hata akikutia makonde mtatiana makonde, sio mtu akinionea vile mimi mgeni umetaka mwenyewe. Tafuta mtu hata akitaka kukuonea hawezi. Pia yeye ufikiria huyu hata nikitaka kumkorofisha aweza akanikorofisha mimi huyu. Akamwendea akamwambia, as'aluka billata wal uzza, na kuomba kwa utukufu wa huyo Mungu wa Lata na Uzza. Sayyidina Ali akashtuka. Wajua walikuwa Waarabu wana tabia, wakitaka kukuomba jambo ambalo hawataki umkatalie, humtanguliza ule wanayemwabudu mbele yao. Hata baniani utaona atakushika mkono akuweke kitwani, kisha akwambie sijui tumerima kasam sijui manake usikatae tena. Na sisi hunena as'aluka billah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika taza akatuambia la yusalu billahi illa aljanna. Fai mwambie mtu bwana, nakuomba kwa Mungu wako mpe na mimi shilingi 50.
Manake haifai kumrudisha mtu akikuomba kwa ajili ya Mungu. Sasa Mtume akasema la, msifanye namna hiyo. La yusalu billahi illa aljanna, haiombwi kwa ajili ya Mungu ila pepo peke yake. Sayyidina Ali akamjibu akamwambia, bal salni billah, niombe kwa Mungu. Abu Dharr akaona huyu si mtu wa Lata na Uzza. Mwanzo akapata roho kumtulia. Baada ya hapo akamwambia, baada ya kuwa alikuwa amwambia na kuomba kwa Lata na Uzza, nina maombi, ikiwa umeridhia nijibu, ikiwa kuridhia ni hatia mwenyewe. Hajamwambia ni ombi gani. Sayyidina Ali akamwambia niombe kwa Mungu, usiniombe kwa Lata na Uzza. Hapo Abu Dharr akamwambia nataka unijulishe, wamjua Muhammad uko wapi? Akamwambia namjua, lakini ukionekana na mimi utajulikana, watu watajua kwamba mimi naenda kukupeleka kwa nani? Kwa Muhammad, kwa sababu mimi ndo kampena wake mkubwa. Si hivi sasa kuna watu wewe ukiwafuata utajulikana wewe uko mrengo fulani. Kuna watu ukiwafuata utajulikana wewe uko mrengo fulani. Na pengine mimi siko mrengo wowote, tumefuatana naye, rafiki yangu huja darasani basi, lakini mrengo wake haunihusu mimi. Lakini watu wakikuona tu umefuatana na fulani, kumbe wewe uko kwenye chama cha fulani, wewe kumbe ala, mimi chama changu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'athu insha Allahu ta'ala minal aminin. Kimenitosha chama hichi, zingine wazitukue wao. Sasa tufanye vipi? Asema angalia, mimi nitakuwa niko mbele, nenda wewe nifuata kwa mbali. Kukitokea mtu jishughulishe, fanya taka kukojoa, fanya kama unataka kutafuta kitu. Ilhasili watu wasishike mita kwamba mimi na wewe tunafanya nini, twafuatana. Angalia watu walivyopata tabu katika Uislamu. Akamfuata akamfuata kwa ndia hiyo mpaka alipokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akasilimu. Baada ya kusilimu, Abu Dharr akaona kwamba amepata kitu kizuri sana. Nena mimi nimeabudu masanamu nyaka zote dhahiri, yeo nimempata Mungu, nimwabudu kwa siri, ili kwangu haliko. Ili kwangu haliko. Yaani kuna watu wakifanya mabaya hufanya wazi, akifanya kheri huisita sita. Siku akivaa kanzu pita vitotoroni, siku akivaa mwaitaje yoyo ndo tembea barabarani. Nini akivaa kanzu huchasitwe shekhe lakini akivaa yoyo ndo mendo ndiye ifuata yeye. Sasa Abu Dharr asema mimi siku zote nilikuwa kwenye batil, lakini nikijiproud mbele za watu, kifua mbele. Leo niko kwenye haki, nijifite haiwezekani. Akaja mpaka kwenye Alkaba, kuna sehemu ilikuwa ikiitwa Nadi al-Arab, Nadi Quraish, klabu ya Makureshi wenyewe, ukaa Makureshi mahala kama hapo, wakati ya story. Akaita, ya maashara Quraish, mimi nimesilimu leo. Ha, huyu ana adabu sana, wanaosilimu hujifita, huyu tena anasema wazi. Abu Jahali akainuka akaenda akamkata kwa makonde mpaka akapotelewa na fahamu miskini. Jamaa wakamtukua mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Mtume, akamwambia ya Aba Dhar, ma alladhi hamalaka ala hadha, mbona mkwenda kufanya mambo kama haya? Akamwambia Rasulullah, furaha hujui leo mimi furaha nilonayo, na nikitoka ndio kufanya tena. Usifanye. Akamwambia la, nitafanya. Watakupiga. Naambia afadhali wanipige, lakini mimi sasa nimemwabudu asokuwa Mungu siku zote wazi wazi. Leo nimempata Mungu nimwabudu kwa siri. Mimi sikubali. Akatoka akaenda tena. Abu Jahli akanena, huyu ana wazimu. Umayya akamjibu akamwambia, la, huyu hana wazimu, lakini wewe wamjua huyu nani? Huyu ni atoka katika kabila la Ghifar, na ujue sisi hatuwezi kusafiri ila lazima tupite hapo. Ukimpiga huyo hakutopitika tena huko. Abu Dharr akisikia akamwambia, kumbe mwajua na hakuna mtu tena atakaye kupita hapo.
Akamwambia, we kijana, haya nenda zako, hatana na sisi hapa. Sasa huyu Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu ndio alioipokea hii ni hadithi. Asema ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ameipokea kumsikia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, fima yarwihi an rabbih, katika mambo maelezo aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Manake hii yaitwa hadithul qudsi. Ehe, asemaje? Qala, Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu fastahduni uhdikum. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum. Ya ibadi kullukum 'arun illa man kasautuhu fastaksuni uksikum. Mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi ni ndefu, lakini tushike hichi kipande hichi. Kwanza hadithi yatuonesha namna gani yatakiwa mtu azungumze na walokuwa chini yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia ya ibadi, ilikuwa aweza tu kusema ya ayyuhal ibad, enyi waja, au ya ayyuhan nas, enyi watu. Haitakiwi. We mzinifu, aa. We basha, aa. We shoga, la, hakuna. Angalia uslub, angalia uslubi wa Mwenyezi Mungu anavyozungumza na waja wake. Ajua sisi tuwafanya dhulma, ajua sisi tuwafanya makosa, lakini hatutegemezi na lile kosa. Hatuiti nyi walevi, nyi wapotevu, nyi majeuri, nyi majanki. La, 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 la. Huu si uslubi wa Kiuislamu. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikma. Kwanza tumia akili, kisha wal mau'izati.